Vazi la Palazzo pants limeendelea kupata umaarufu mkubwa sana miongoni mwa wanawake, haswa wale ambao wanatafuta mavazi yanayochanganya urembo, faraja pamoja na heshima. Vazi hili sasa limekuwa sehemu ya mitindo ya kila siku pamoja na hafla mbalimbali maalum. Mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Fatuma Bugu ana taarifa hiyo ya ulimbwende kutoka Pwani. Palazzo ni nini? Zinavaliwa wapi?
Palazzo ni aina ya suruali yenye upana kuanzia kiunoni hadi chini inayotengenezwa kwa vitambaa laini na vinavyoruhusu mwili kupumua. Wanamitindo wanasema vazi hili linafaa kwa hafla tofauti, kuanzia matembezi ya kawaida hadi sherehe maalum. Mbali na faraja, palazzo pia limekuwa maarufu kwa sababu linaweza kuvaliwa kwa mtindo tofauti, likichanganywa na blauzi, fulana au hata makoti mepesi.
The reason why ninapenda wide leg pants ama palazzo pants, it's because ziko very stylish and you can wear them, you can dress them up, dress them down. Tuseme kama wewe ni mwanabiashara, it is very easy to put on. Tuseme hata kama wewe ni mwanafunzi, for the Gen Zs, this is something you can also wear. Like wenye nimevaa siku ya leo, it is casual. You can even throw on maybe a white button shirt na ikuwe something like semi-casual or semi-official. And it's something yenye it is very very comfortable, especially Mombasa venye kuna jua and it's very very hot and humid, so you don't need kitu yenye inakubana.
Napendelea palazzo kwa sababu Mombasa kuna joto, palazzo haikushiki, hausweat, alafu ni free, unaweza tembea nayo, it's free.
Wataalamu wa mitindo wanasema umaarufu wa palazzo unaendelea kukua huku wanawake wengi wakichagua vazi hili kwa sababu linaendana na mitindo ya kisasa bila kuacha faraja.
That was used to be a trend back in the 90s and 80s, ndio imerudi kwa sasa hivi. Ukiangalia kitambo mama zetu walikuwa wanavaa trouser zinashika kidogo huko alafu chini ni pana, kwa zita hipster. Hizo ndio zimerudi sasa hizi ndio kwenye fashion. Yes. You prepare that jean na with the striped shirts. Hizo pia ni zile nguo za kitambo ndio zimerudi fashion kwa hivi sasa. Yes. Right now hivi sasa kuuza skinny jeans ama zile jeans za kubana chini imekuwa nadra sana, ni ngumu. Sasa hivi wanawake wote wanataka vitu zinaziwashiki. And Mombasa being a hot place actually. Mombasa ni, unajua temperature ya Mombasa ni joto mingi sana, joto jingi. Mombasa watu wanapenda nguo zenye haziwabani kwa sababu ya joto. So watu wamezikumbatia kwa people have embraced them very very well. So ukipata sasa hivi bado wanatengeneza nguo zimetengenezwa za ofisi, unapata mtu anavaa vizuri, baka anaweza vaa baka na suti. Kuna suti baka yenye haibani mtu chini. So unaweza enda nayo popote. Hata ukienda kanisani, kitambo watu walikuwa ukienda kanisani na trouser mtu anashangaa mbona mtu anavaa trouser kanisani. Lakini hizi ukizivaa kanisani uko decent kwa sababu haijakubana.
Pote, ukienda kazini iko sawa, ukienda shuleni iko sawa, ukiwa kwenye mtaa pia iko sawa.
Kwa sasa palazzo limebaki kuwa moja ya vazi yanayopendwa na wanawake wengi katika ulimwengu wa mitindo.
Kama umekuwa ukifuatilia fashion for a long time, uta notice vitu ambavyo vilikuwa vinavaliwa tuseme in the 90s, in the 80s zinaanza kurudi polepole and they're just giving them new names. Kama kitambo hizi zilikuwa zinaitwa hipsters, saizi wanaita boot cuts, wide leg pants, but it's vitu zenye hata mama zetu walivaa. Ukiangalia picha za wazazi kitambo, they used to wear such things, and fashion keeps on repeating itself, and that is the beauty of fashion.
Fatma Bugu, NTV, makala ya Ulimbwende.
Aya, asante sana Fatma Bugu. Tumejua palazzo ni nini, tutaivaa wapi.